Haleluya, haleluya. Sifa kwako Mungu wa neema, sifa kwako Jehova, sifa kwako mfalme wa falme. Sante kwa jioni hii nzuri, sante kwa neema hii. Haleluya, pewe sifa Bwana wa neema. Haleluya, haleluya. Sifa kwako Bwana wa neema, sifa kwako Mungu. Haleluya, haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu apewe sifa. Mungu ni mwema, tukimuomba anatembeaka. Haleluya. Ina moyo wa shukrani kwa Mungu kwa hii neema ya jioni ya leo, jioni ya baraka ambayo Mungu ametuandalia tena leo. Asante kwa baba mchungaji pamoja na baraza kuturuhusu kusimama hapa kwa hii siku ya leo, kwa hii madhabahu kwa ajili ya kunena neno la Mungu. Asante pia kwako wewe ambao umekuja. Mungu akubariki. Haleluya. Karibuni nyimbo ambazo zimeimbwa hapa zimebeba ujumbe ambao tuko nayo wiki hii, na pale mara sitaimba tena saizi. Mungu atubariki sana. Tusimame kwa miguu yetu miwili tusome neno la Mungu. Tufungue Biblia zetu katika kitabu cha Kutoka sura 14:14, na tutakuwasikiliza mwinjilisti wetu Amuli, pia atakuwa fungua Matendo ya Mitume sura 18 mstari wa 9 hadi wa 10. Acha tusome katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Bwana atawapigania ninyi, nanyi mtanyamaza kimya, ni neno la Mungu.
Matendo ya Mitume sura yake 18 haya yake ya 9 hadi 10. Bwana akamwambia Paulo kwa maono usiku, usiogope, bali nena wala usinyamaze, kwa kuwa mimi ni pamoja nawe, wala hapana mtu atakaye kushambulia ili kukuzuru, kwa maana mimi nina watu wengi katika mji huu. Ni neno la Bwana.
Amen. Haleluya. Mpendwa katika Kristo, neno la jioni ya leo linasema ya kwamba Mungu huwapigania walio wake. Ambia jirani yako ya kwamba Mungu huwapigania walio wake. Haleluya. Maisha ya Kikristo ni mwendo wa imani, lakini pia ni uwanja wa vita. Kila mtumishi anakutanana na nyakati za mapambano, vita vya kiroho, mashambulizi ya adui, matatizo ya kifamilia, changamoto za kifedha na magonjwa. Katika nyakati hizi mwanadamu hujiona hana msaada, lakini ahadi ya Mungu ni wazi, yeye anapigania walio wake. Haleluya, haleluya. Pamoja na changamoto ambazo tunakutanana nazo katika maisha, Mungu angali pamoja na sisi. Na nilipoalikwa kusoma neno la Mungu, ninaona tuendeleshe neno letu, lakini mimi nitagusia maneno manne hapa na upate kunifata kwa makini. Na jambo la kwanza hapa nasema Mungu anapigania watoto wake. Jambo la pili, Mungu hupigana kwa njia za ajabu.
Jambo la tatu, Mungu hutupigania tunapomtumainia. La mwisho, ushindi wa mwisho ni wa Mungu. Haleluya. Haleluya. Bila kukawia, acha tuchukue ile pointi ya kwanza ambayo inasema Mungu anapigania watoto wake. Mungu siku zote huwa anatuwazia mambo mema. Ukisoma hapa ambapo tunamaliza kusoma katika kitabu cha Kutoka, Israeli wametoka Misri, wako katika safari ya kuelekea katika nchi ya ahadi. Farao alipata mapigo kusudi apate kuwaruhusu waende, lakini pamoja na ile, nakumbuka ilifikiria wakati anasema ya kwamba mtaenda lakini mali yenu ibakie. Musa akasema ya kwamba hata kwato ya nyama yetu hazitabaki Misri. Haleluya. Sababu gani? Sababu tutamtolea pia Mungu. Mungu akujalie neema uliye hapa, uokoke wewe na familia yako na mali yako. Haleluya. Na viwe kwa service ya Mungu. Haleluya. Tunasoma kwa urahisi, lakini mpendwa, nataka nikuambie ya kwamba hapa ukikaa kimya na kutafakari andiko ambalo liko hapa, utaelewa ya kwamba kama ni wewe ambao ungelikuwa Musa, labda haungekuwa na ujasiri wa kusema hivyo. Madui wanakuja nyuma yao, bahari iko mbele yao. Haleluya. Hapa wana wa Israeli matumaini yao yamefika mwisho, wanaona ni kifo, ni kuangamia. Lakini acha uelewe ya kwamba mahali ambapo akili zako zinafika mwisho, Mungu huanza kutenda. Haleluya. Haleluya. Na kwa mfano ambao tunaweza toa hapa, kumbuka Daniel. Daniel, ukisoma kitabu cha Daniel sura 6:22 utaona ya kwamba alipotupwa katika tundu la simba, walizania ya kwamba Daniel amefika mwisho. Hawakuelewa ya kwamba Mungu anapiganiaka watoto wake. Haleluya. Mungu akadepeshe nguvu za ajabu zikafunga makano ya simba. Mtumishi wa Mungu akatoka ndani. Haleluya. Wewe uliye hapa, nataka nikuambie ya kwamba hili neno likufunze kitu. Uelewe ya kwamba wakati wote Bwana anapigania walio wake. Shadrach, Meshach na Abednego wanatupa pia katika tanuru la moto, lakini Mungu alijitokeza kusudi apate kuwapigania. Haleluya. Ukiwa na Mungu hakuna mtego wa adui utakao kuangamiza maisha yako. Mungu yu pamoja nawe popote ambapo unaweza pita. Motoni iko pamoja na wewe, katika pango la simba iko pamoja na wewe. Haleluya. Elewa ile ya kwamba ukiwa pamoja na Mungu hakuna mtego wa adui ambao utakao kunasa. Haleluya. Jambo la pili ambalo tunagusia hapa, Mungu hupigania au hutupigania kwa njia za ajabu. Mungu hutupigania kwa njia za ajabu. Kisoma Mambo ya Nyakati wa Pili 20:15-17, Biblia inasema ya kwamba Yoshafati anapata message ya kushambuliwa na puissance ambazo zilikuwepo, lakini alielewa kitu kimoja ya kwamba kwa nguvu zake hataweza, lakini akainua macho, akafanya kikao cha haraka, akaita watu, tuombe Mungu. Nguvu zetu sisi haziko katika silaha nyingi nyingi.
za kila aina za kisasa, lakini nguvu zetu wa Kristo ziko katika maombi. Haleluya. Badilisha uwanja wa mapambano, mpendwa uliye hapa. Wewe usipigane kimwili, badilisha uwanja wa mapambano. Najua tai kama inapenda ipambane na nyoka, inamtosha kwenye ardhi, inampeleka angani, na nyoka hata kuwa tena na balance pale, tai inaweza msumbua gisi inataka. Wewe kama tai, geuza vita vyako hii jioni ya leo, toka katika kurudishiana maneno, enda katika ulimwengu wa roho. Yeye anakujia kwa maneno ya hofu, lakini geuza mapambano. Ingia katika chumba chako, tafuta uso wa Mungu, na Mungu atakuonekania katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Israeli walijua ya kwamba nguvu zetu hazijakuwa ndani ya silaha za kibinadamu, lakini nguvu zetu zimekaa ndani ya Yahweh. Haleluya. Haleluya. Na pale katikati ya maombi nguvu za Mungu zinasikika, sauti ya Mungu ikasikika, kasema ya kwamba nyinyi hamtapigana, mtaniachia mimi mwenyewe nipigane. Haleluya. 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 Mungu hutupigania kwa njia ya ajabu. Yeye akawaambia, Mungu akawaambia, mpange tu waimbaji waimbe. Walipokuwa wakiimba, maadui wakageukiana, wakaanza kumalizana katika jina la Yesu Kristo. Acha sifa za jioni ya leo zipate kurudilia maadui zako, wageukiane, wamalizane katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Mungu tupigania kwa njia za ajabu. Labda wewe na mimi tungelikuwepo siku hiyo, esema na sisi twende tuonane na puissance zingine zitusaidie. Lakini nataka nikwambie mpendwa uli hapa, tafuta uso wa Mungu. Haleluya. Najua hili somo kama baba alisema ni hili ndilo tutazungumzia, alijafika kwa bure, ni Mungu amemfunulia. Labda aliona watu wanaanza kata matumaini, lakini ni somo ambalo linatupa tena moyo kukwambia ya kwamba usiogope. Haleluya. Usiogope. Pale unapofikiri kila kitu kimekuzunguka, fungua macho yako sasa uelekee mbinguni, utafute msaada kutoka Mungu na Mungu atakuonekania. Haleluya. Haleluya. Wafalme wa Pili au kitabu cha pili cha Wafalme sura 6:16-17. Ukiuliza Elisha pia atakuambia kwamba Mungu anatupiganiaka kwa njia za ajabu. Mtumishi wake anatoka nje, anaona wanazingirwa, lakini Mungu akafungua mtumishi wake Elisha macho, akaona wale ambao wanaowazunguka ni wengi, tena ni puissance kuliko wale ambao mtumishi aliona. Alafu akasema Mungu akufungue macho upate kuona. Haleluya. Na korasi ikafika ikasema ya kwamba haleluya, walio upande wetu ni wengi sana kuliko maadui zetu. Walio upande wetu ni wengi sana kuliko maadui zetu. Nifungue macho nione, nifungue macho nione. Haleluya. Nifungue macho nione Baba, nifungue macho nione. Haleluya. Jioni ya leo Mungu akufungue macho upate kuona ya kwamba wale maadui ambao wanaokuzunguka pana jeshi kubwa ambalo Mungu anadepeshe kufanyia security. Haleluya. Pana jeshi ambalo liko bien arme ambalo Mungu huwa anaachilia kukupigania. Haleluya. Haleluya.
Jambo la tatu, Mungu hupigana tunapomtumainia. Haleluya. Mungu hupigana tunapomtumainia. Na hapa acha nikuambie ya kwamba msingi wa ushindi ni imani ya kumtegemea Mungu. Haleluya. Unapomtegemea Mungu, Mungu hujionyesha sasa kusudi apate kukupigania. Kitabu cha kwanza Samueli sura 17 45 47 utaona habari za Daudi na Goliath. Goliath ni jitu, lakini mtumishi wa Mungu Daudi alipoona ya kwamba kwa nguvu zake hataweza, yeye alitambua yule aliyemuita ya kwamba ni mkubwa kuliko ile shida au jaribu ambayo iko mbele yake. Mara nyingi tunashindwa vita kwa kujiona wenyewe, lakini tukiona yule ambaye iko ndani yetu, kamwe hatuwezi shindwa vita. Daudi akakumbuka ya kwamba mahali ambapo Bwana amenitosha, dubu alikuja nikamrarua, simba alikuja nikamrarua, pia huu Mfilisti ninajua kwa jina la Yesu Kristo. Haleluya, kwa jina la Bwana wa majeshi, naye huyu si kitu mbele yangu. Mpendwa, umtegemee Mungu katika vita vyako, utakuwa mshindi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya, haleluya, haleluya. Ukisoma Matendo ya Mitume 12:6-10 utaona habari za Petro. Petro anafungwa, Herode anakamata mtumishi wa Mungu Yakobo anamuua. Akarudia tena mguse Petro, kanisa likasema no, hapa Mungu tunakuachia uwanja upigane sasa. Haleluya. Najua yule aliyetangulia kufa kanisa lilikuwa limezubaa, lakini wakati kanisa litambua ya kwamba tuna mamlaka, kanisa likasimama. Paulo iko ndani ya gereza, lakini kanisa liko pale, liko linaomba. Kama Yesu ni jibu, tuko hapa. Mwelewe ya kwamba ni bazariere ya nguvu. Haleluya. Kwa familia zetu, kwa nchi ya Kongo. Tukiomba hapa, Mungu huwa anasikia. Mungu akasikia maombi ya kanisa, akasikia maombi ya watumishi wa Mungu ambao walikuwa wakiomba wanakataa, na walipokataa mbingu zikatia muhuri, sababu neno la Mungu linasema lolote mtakaloliomba kwa jina langu nitalifanya. Wewe mwachie tu Mungu kazi, mtumainie Mungu na Mungu atakupigania. Uliza Paulo na Sila pia watakuambia ya kwamba wewe achia tu Mungu, yeye anapiganaka ukimtumainia tu. Walielewa ya kwamba hatutaiacha Injili, haijalishi vifungo ambavyo tuko ndani saizi, mikatale wanafungwa, lakini vinywa vyao havikufungwa na mioyo yao ilikuwa na furaha mbele za Mungu. Haleluya. Walitambua ya kwamba mtufunge mikono na miguu, lakini vinywa vyetu havijafungwa. Katikati ya usiku, katika maumivu makubwa, wakamwita Baba na Mungu akasikika, utukufu wa Mungu ukatembea. Haleluya. Nataka nikuambie ya kwamba achia Mungu sasa mwenyewe apate kupigana vita vyako. Haleluya. Silaha zetu kuu ni maombi, imani na sifa. Haleluya. Mkristo uliye hapa, ukijua maombi, haleluya, ukiwa na imani, ukiwa mtu wa kumwinua Kristo, wewe ushuke kila wakati, utakuwa mtu ambaye atatikisa na maadui zako wataelewa ya kwamba hauko tena mtu wa kawaida. Mtu mmoja akaniambia kwamba busiku ya manane analala kanisani, anaingia mchoo, anasikia wachao wako wanazungumza ndani. Alipokaribia akaogopa. Wale wachao wakaanza kumwambia ya kwamba Ni mwoga. Yeye ni mwoga tena hana imani. Ni mwoga na hana imani. Sababu aliposikia alitafuta rudia. Unalala kanisani na uko mwoga na hauna imani. Nataka niwaambie leo ya kwamba hata mapepo zinatujua. Haleluya. Ukasimama na imani na woga inatoka, utaamuru na iblisi ataelewa ya kwamba pana mtumishi wangu anasimama. Haleluya. Haleluya. Ondoa woga, uwe na imani na Mungu wako atakutendea mambo makubwa. Haleluya. Haleluya. Ushindi wa mwisho ni wa Mungu. Haleluya. Kila pambano kwa ajili ya utukufu ni kwa ajili ya utukufu wa Mungu. Ukielewa ile ya kwamba mkila vita unavyovipitia, nani ambaye atainuliwa ni Mungu, hautashindwaka. Haleluya. Haleluya. Ukielewa ya kwamba katika kila vita ambavyo unavyovipitia, nani ambaye atainuliwa kwa mwisho ni Mungu. Mungu hatakuachiliaka. Haleluya. Haleluya. Elewa hii kitu ya kwamba ushindi wako wa leo ni kivuli cha ushindi mkuu wa Yesu msalabani. Kama leo tunaitwa washindi ni sababu Yesu alishinda na sisi tuko zaidi ya washindi. Haleluya. Sasa acha nikuulize, tunaogopa nini? Haleluya. Somo linasema Mungu huwapigania walio wake. Kama wewe hauko upande wa Mungu utaogopa, lakini walio upande wa Mungu hawataogopa. Haleluya. Walio upande wa Mungu hawataogopa. Haijalishi vita, haijalishi magumu, haijalishi shetani anaweza zidisha. Unajua wakati uko naomba Mungu sana, elewa hii kitu, ukiombea jaribu sana, shetani naye ataimultiplie tena. Wewe ukikata matumaini unashindwa, lakini ukimultiplie na we maombi utakuwa mshindi katika jina la Yesu Kristo. Haleluya. Sababu shetani anaelewa yeye alishashindwa, na wewe omba tena na Mungu atakusaidia. Haleluya. Simama kwa miguu yako tuimbe kidogo na tuombe. Mwambie Mungu, ninakuachia vita vyangu jioni ya leo. Simama upigane vita vyangu. Haleluya. Haleluya. Tunaimba chorus ambayo inasema, ijapo giza njiani tutaamini tu, muda kitambo jua litaangaza. Haleluya. Haya tunayoyaona leo nayo itapita tu. Vita unavyovipitia si vyako, ni vya Bwana, vitapita tu. Magumu unayoyapitia nayo itapita tu. Haleluya. Ijapo giza njiani tutaamini tu, bado kitambo na tena jua litaanga. Ijapo giza njiani tutaamini tu, bado kitambo na tena jua litaanga.
Haleluya.
Ijapo giza njiani tutaamini tu, bado kitambo na tena jua litaanga. Ijapo giza njiani tutaamini tu, bado kitambo na tena jua litaanga. Ijapo giza njiani tutaamini tu, bado kitambo na tena jua litaanga. Ijapo giza njiani tutaamini tu, bado kitambo na tena jua litangaza. Haya tunayoona leo nayo itapita tu. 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 Vita vinavyotusumbua hivi navyo vitapita tu. Haya tunayoona leo nayo yatapita. He, magonjwa inayotusumbua hii nayo Baba itapita tu. Haya tunayoona leo nayo yatapita tu.
Yatapita tu,
Haya tunayoona leo hii nayo yatapita tu. Haya tunayoona leo nayo itapita.
yatapita tu,
Vita vinavyotusumbua hivi navyo Baba vitapita tu. Haya tunayoona leo nayo
nayo yatapita tu,
kuonewa tunayoonewa hii nayo itapita tu. Haya tunayoona leo nayo itapita.
nayo yatapita tu,
Vita unavyovipitia hivi navyo vitapita tu.
Haleluya, haleluya. Sifa kwako Mungu wa mbingu.
Haya tunayoona leo nayo yatapita tu.
nayo yatapita tu.
Haleluya, haleluya.
Haleluya,
Hii vita unavyovipitia hivi ni vya muda, vitapita.
Haleluya, haleluya. Sifa kwako Mungu wa mbingu, sifa kwako Yesu, sifa kwako Mfalme.
Magumu uliyo nayo, hii taji ambayo ni kama bahari ya Shamu mbele yako na Wamisri nyuma, hii itapita.
Haleluya, haleluya, haleluya. Sifa kwako Yesu, sifa kwako Mungu uliye hai. Wewe Mungu, wewe Mungu na uwezo Baba, una mamlaka.
Bwana atafanya njia mahali ambapo hapana njia. Kile ambacho Mungu anatafuta ni sifa.
Haleluya, haleluya, haleluya. Kwako Mungu wa mbingu, sifa kwako Yesu Kristo.
Israeli walipovuka, ukisoma 15 ya Kutoka, Miriamu wakampatia Mungu sifa za heshima.
Haleluya, haleluya.
Tutaomba Mungu,
Sifa kwako Mungu wa
Haleluya, haleluya.
tutaomba Mungu.
Sifa kwako Bwana, sifa kwako
Wazee wengine wanachukua microphone,
haleluya,
Jehova.
tupite ndani ya mkutano.
haleluya, haleluya.
Na wewe kama
Sifa kwako Yesu,
Haleluya, haleluya, haleluya.
unahitaji, mwambie Mungu
sifa kwako Mungu wa uwezo, sifa
Liinuliwe jina lako Jehova
haujabadilika.
kwako Baba wa milele.
mwenye nguvu.
Tembea jioni ya leo,
Sifa kwako
Tembea Mungu wa
ondoa aibu yangu
Mungu,
mbingu mahali hapa, fanya
katika jina la Yesu,
sifa kwako Jehova.
kitu jioni ya leo
katika jina la Yesu.
haleluya.
Yesu,
Karibu kwa
Haleluya,
fanya
maombi.
haleluya, haleluya.
kitu Mungu wa mbingu.
Haleluya.
Baba uliye juu
Haleluya,
Katika jina la
mbinguni, katika
haleluya,
Yesu
jina la Bwana wetu Yesu
haleluya.
Kristo
Una
Kristo,
tuko hapa mbele
uwezo
tunashuka chini ya miguu yako tena jioni ya leo, jioni ya tofauti, jioni ambayo Bwana neno lako linasimama tena kutuambia ya kwamba Bwana upigania walio wake.
zako tena jioni ya leo Bwana, Mungu ambaye unajua kupigania walio wako, Mungu ambaye ni msaada juu ya wote wanaokukimbilia na kukutegemea. Bali tena hii jioni, Mungu uliye hai, kuna shida na matatizo ambayo yanakuwa ndani ya mkutano ambao ni wa watakatifu Bwana.
Tunachoamini ni kwamba sisi ni wako, na kama sisi ni wako Bwana, una ahadi ya neema ya kwamba utapigana kwa vita vyetu.
Hakuna siku umekutana watu na kukuambia kwamba acha jioni ya leo tena utuonyeshe ambayo inawasumbua watu na kuwalemea siku ya leo.
Ukaambia wana wa Israeli ya kwamba unyamazeni kimya, kwa maana mimi Bwana nitawapigania. Wamisri mliowaona hamutawaona tena. Na jioni ya leo tuna ahadi ya kwamba maadui waliosimama kupigana na sisi hatutawaona tena.
Uwezo wako utembee, uwezo wa utembee, ishara zako zionekane, utukufu wako udhihirike mahali hapa jioni hii Bwana, kwa jina la Yesu Kristo aliye hai.
Kitakachofanya tusiwaone tena ni kwa sababu umesimama kupigana vita vyetu, ni kwa sababu umepigana vita vya walio wako, ni kwa sababu umesimama kufanya vita vyetu vionekane kuwa vyako, na ukatuambia ya kwamba sisi tutakuwa zaidi ya washindi katika Kristo Yesu anayetutia nguvu.
Damu inabomoa kila mamlaka ya giza kwa jina la Yesu. Tunabomoa kila mamlaka ya mapepo ya wachawi, mapepo ya maisha ya watu wako.
Jioni ya leo Bwana, tunasimama kama wana wako, tukileta vita vyetu mbele zako, tukileta shida zetu mbele zako, tukileta magumu yetu mbele zako, tukileta masumbufu yetu mbele zako.
Tunafunga tunaifungua siku ya leo Bwana, acha uwapate watu wako na matatizo ambao wanaopitia kwa maisha ya mazito wanayoyapitia.
Wengine wetu tuna magumu ya miaka, wengine wetu tuna shida zilizodumu, wengine wetu milima imesimama, tunapotazama tumekosa msaada.
Ee Mungu mwenye nguvu na mwenye mamlaka makubwa, achilia uwezo wako tembea hapa, achilia nguvu zako zishuke hapa, achilia baraka zako zionekane hapa kwa jina la Yesu Kristo.
Lakini jioni ya leo tunachoamini ni kwamba msaada ni kwako tu, msaada ni kwako tu.
Uwezo wako tawale mkutano Mungu, nguvu zako zishuke katika mkutano Mungu, baraka zako zienee juu ya
Umesema tukikuwa na imani ndogo kama mbegu ya haradali, Bwana, tutawaambia mlima uondoke na
Kwamba usimame kwa upande wetu, usimame kwa upande wetu, simama kwa upande wetu, tetea taifa lako, tetea wana wako, tetea watoto wako, pigana vita vyetu, shida na magumu yetu Bwana ulete msuluhisho, shida na magumu yetu Bwana upate kutatua katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Uwepo vita tena jioni ya leo, hata utazame Yesu ukiwaponya mambo ambayo kuwa yaliyo mabaya na kuyafanya mepesi, yaliyo magumu na kuyafanya mema. Uonekane ndani yako jioni tuko Baba, tukitizama maovu ya shetani, tangaza jina lako Yesu,
Tunachoamini ni kwamba tulivyovizunguka vyatosha. Unaambia wana wa Israeli walivyozunguka watosha, wageuke upande mwingine.
Bwana Bwana, hakuna wewe, hakika umeshindwa.
Jioni ya leo Bwana tumegeuka upande wa ushindi.
Magharibi wote ushindi, wakati wote uko kwetu, wakati wote uko baraka.
Jioni ya leo Bwana tumegeuka upande wa ushindi, upande wa Kristo Yesu ambaye ndiye mshindi, akatufanya pia tuwe zaidi ya washindi.
Mungu njoo mahali hapa tukuone, tembea jioni ya leo Mungu, panguza machozi yote tunayolia, panguza machozi ya kuhangaika.
Magonjwa ndani ya miili yetu haina nafasi tena, maana Bwana umeyachukua magonjwa yetu.
Jioni mfalme wa wafalme, kazi ya mipango yote ya shetani tunainyamazisha juu ya mkutano huu.
Oh, vita vyetu havitatutisha tena, maana Bwana umepigana vita vyetu.
Uwezo wako ushuke, watakatifu wote yako kwa jina la Yesu.
Adui waliosimama kutushambulia, hasira yao ilipowaka juu yetu, wangetumeza hai. Uhimidiwe Bwana, usiyetuacha tuwe mawindo kwa meno ya wale wanaotuwinda.
Fungua kwa jina la Yesu na wafungua. Neema yako ishuke jioni hii, neema yako itembee hapa jioni hii, Mungu wako onekane jioni hii, baraka zako zienee jioni hii.
Mitego imevunjika, nafsi zetu zimeokoka. Uhimidiwe Bwana ambaye umepigana vita vya watoto wako, umevunja mitego ya sirini, umepigana vita vyetu vya kimwili na vya kiroho, umetufanya na washindi.
Mungu tenda maajabu, mkutano wa leo, kila mlango usiondoe Mungu, patie matumaini kutoka kwako kwa uwezo wa jina la Yesu.
Jina lako lihimidiwe, jina lako lipewe sifa. Jioni ya neema Bwana, yeyote aliyepata neema ya kuingia kwa ibada ya leo, pigana vita vyake Bwana.
Achilia kwa mkutano, achilia Mungu, achilia baraka zako mkutano, watu wapokee jioni ya leo.
Yeyote aliyepata neema ya kufika mahali hapa, chukua mizigo yake Bwana. Yeyote aliyepata neema ya kuingia mahali hapa, rejesha furaha ya wokovu.
Tenda maajabu miujiza, fungua malango yako Mungu, fungua yafunga maisha ya watu wako.
Yeyote aliyepata neema ya kuingia mahali hapa, shughulika kwa ajili ya mioyo yake katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Yesu, onekane kujiondoa. Uwezo wa Yesu wetu, tuko mbele za uso wako.
Tunakushukuru mshindi, tunakushukuru Jehova, maana tunaamini ya kwamba vita si vyetu, bali vita ni vyako.
Tikisa mbingu tukuone, tikisa madirisha ya mbingu tukuone, tikisa madirisha ya mbingu tukuone, tikisa madirisha ya mbingu jioni ya leo.
Na jioni ya leo unaenda kushughulika, na jioni ya leo unaenda kusahihisha, na jioni ya leo unaenda kujipatia nafasi ya kwanza kwa jina la Yesu.
Bwana, jionyeshe kuwa una nguvu. Bwana, jionyeshe kuwa una mamlaka. Bwana, jionyeshe kuwa una uwezo.
Uhimidiwe Bwana, pewe sifa Jehova, uabudiwe kimbilio, maana wewe watosha.
Bwana, jionyeshe kuwa utatenda. Jioni tuko mbele za macho yako, tunakuhitaji wewe Yesu, tunakualika mfalme wa wafalme, tembea hapa na utende kazi.
Sifa kwako Jehova, sifa kwako Jehova, twakushukuru, twakusifu katika jina la Yesu Kristo aliye hai.
Bwana wa kanisa ndilo jina lako.
Sifa kwako Jehova, sifa Bwana, sifa kwako Jehova.
Karibu Yesu, mpiganie mtu hapa na kumtetea, maana una uwezo. Sifa kwako sema
Haleluya.
Sifa kwako Jehova, utukufu
Mungu, endelea kusimama karibu nasi, nasi utauona uzuri ulio ndani yako, kwa jina la Yesu Kristo, Bwana na Mwokozi wetu.
upewe sifa Bwana, uabudiwe. The Lord is strengthening you. The Lord strengthen you.
Haleluya.
Amen.
The Lord strengthen you.
Sikiliza, labda unafananishwa na Israeli ambaye iko mbele ya bahari ya Shamu na maadui wako nyuma.
The Lord
Unaanza jiuliza, mbona sina njia? Mbona sina msaada? Jogelea hapa mbele, jogelea hapa mbele, wakuguse kwa upekee.
Hallelujah.
Jogea, fanya haraka upande hapa.
Hallelujah. Hallelujah.
Unaanza jikuta
Fire.
matumaini yako imefika mwisho.
Fire. Fire.
Sogea hapa, pana Mungu ambaye anapiganiaka walio wake.
Fire. Hallelujah. The Lord strengthen you.
Haleluya, haleluya.
The Lord strengthen you. The Lord give you victory.
Tembea haraka, njoo hapa.
God of Joshua. God of Joshua. God of Elijah.
Haleluya.
God of Elijah.
Pana Mungu ambaye anafanya njia mahali ambapo hapana njia.
The one who answered by fire. The one who answered by fire. Give you victory.
Sifa kwa Mungu,
Lift your life. Give you victory.
sifa kwa Mungu, sifa kwa Mungu. Pana Mungu
May the gift of the Holy Spirit saturate, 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 hallelujah, saturate, hallelujah.
ambaye anafanya njia mahali ambapo hapana njia. Msogee huku, msogee huku, msogee, mpatie wengine njia. Msogee hivi, mpatie wengine njia, msogee. Tuko mbele za Mungu ambaye anaweza yote. Mungu hupigania walio wake.
Hallelujah. The Lord give you victory.
Tunamwalika baba mchungaji na wazee waguse hawa watu, waguse hawa watu.
The Lord give you victory. Hallelujah. Shirianda Baba.
Na Mungu atajitukuza.
Shikilianda Baba.
Karibu baba yetu.
Shikilianda Baba.
Baba uliye juu mbinguni, katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, tena mbele zako tunainama jioni ya leo, jioni ambao matumaini na imani yetu imekamilishwa kwa Injili.
Hallelujah.
Uhimidiwe Mfalme, maana hawa wamekuja kwako, wamejua waliomwamini, na unasema ya kwamba hakuna aliyekuja kwako.
Hey, Baba wa neema.